Watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Na mwenyekiti wa mdahalo huu ni mimi Deogratias Daniel, hakimu ni Gladness Pesa Mbili, katibu wa upande wanaokubali ni Maria Adam na katibu wa upande wanaopinga ni Violet Fabiani, na pia mtunza muda ni Agnes Leonard. Katika mdahalo huu tutakuwa na pande mbili, upande unaokubali na upande unaopinga. Na upande unaokubali ni kama ifuatavyo: Catherine Joseph, Coleta Amos, Rehema Mashaka, Tatu Damiani, Dolini Daniel, Diku Masunga, Kabula Kulwa. Na upande unaopinga ni kama ifuatavyo: Alfred Pascali, Innocent Leonard, Maria Marunde, Enos Amos, Mohamed Mashaka na Lucia Pascali. Sasa bila kupoteza muda, tungekwenda kuanza mdahalo wetu ambapo ningeukaribisha upande wanaokubali. Ningependa kumkaribisha Catherine Joseph. Catherine, karibu.
Sasa hizi wanafunzi wenzangu,
Nzuri mwanafunzi mwenzetu.
niko hapa mbele yenu kukubaliana na mada isemayo watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Hoja yangu, kukuza ustawi wa jamii na kihisia. Watoto wenye mahitaji maalum wanaweza kupata fursa mbalimbali za kujumuika na wenzao. Mfano, kujenga urafiki, kujiamini, pia kujithamini. Asanteni kwa kunisikiliza.
Kuna mwenye swali? Lucia, karibu.
Asante mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Nipo hapa mbele yenu kumuuliza rafiki yangu Catherine swali. Watoto wenye ulemavu wanaweza kupata fursa gani?
Watoto wenye ulemavu wanaweza kupata fursa mbalimbali za kujumuika na wenzao wa rika tofauti. Mfano, kujenga urafiki, kujiamini, pia kujithamini. Umenielewa?
Ndiyo.
Basi tuwapigie makofi. Huyo alikuwa ni mtu wa upande wanaokubali. Sasa nirudie upande wanaopinga ambapo ningeenda kumkaribisha Alfred Pascali. Alfred, karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunikaribisha katika nafasi hii. Sasa hizi wanafunzi wenzangu,
Nzuri mwanafunzi mwenzetu.
niko mbele yenu kwa kupinga mada inayosema watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Hoja yangu ni kama ifuatavyo. Ukosefu wa rasilimali na wataalamu wa kutosha. Mara nyingi shule za kawaida hazina wataalamu wa kutosha, teknolojia saidizi, walimu wenye mafunzo stahiki, hivyo inapaswa bora wajengewe shule yao wenyewe. Asante kwa kunisikiliza.
Mmemsikia?
Ndiyo.
Kuna mwenye swali? Basi tumpigie makofi. Huyo alikuwa ni mtu wa upande wanaopinga. Sasa nirudie upande wanaokubali ambapo ningeenda kumkaribisha Coleta Amos. Coleta, karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Sasa hizo wanafunzi wenzangu,
Nzuri mwanafunzi mwenzetu.
Nipo hapa mbele yenu kukubali mada inayosema watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Hoja yangu ni kusaidia kuongeza uelewa katika jamii. Wanafunzi wasio na ulemavu wanajifunza kuhusu mahitaji na uwezo wa wenzao wenye ulemavu. Hivyo kusaidia kuleta huruma, uelewa na heshima katika jamii. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mmemsikia? Kuna mwenye swali? Karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Naomba nimuulize swali rafiki yangu Coleta. Rafiki yangu Coleta, kwa nini uko hapa?
Nipo hapa mbele ili kuja kutetea mada inayosema elimu watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Ni kwa sababu husaidia kuongeza uelewa na heshima katika jamii. Umenielewa rafiki yangu?
Hapo ndo nimekuelewa sasa rafiki yangu.
Sasa nirudie upande wanaopinga ambapo ningeenda kumkaribisha Innocent Leonard.
Niko hapa mbele kukataa mada isemayo watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Mada kwa hoja yangu ifuatayo: ukosefu wa huduma za usaidizi. Elimu jumuishi inahitaji ushirikiano na wataalamu na wengine, mfano wanasaikolojia wa shule. Hivyo ukosefu wa huduma hizo unaweza kuchelewesha maendeleo ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Bora watengewe shule yao maalum.
Kuna mwenye swali? Basi tumpigie makofi. Huyo alikuwa ni mtu wa upande wanaopinga. Sasa nirudie upande wanaokubali ambapo ningeenda kumkaribisha Rehema Mashaka.
Niko hapa mbele yenu kukubali mada isemayo watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Hoja yangu, kukuza mitazamo chanya. Elimu jumuishi inasaidia kubadilisha mitazamo hasi inayokuwepo dhidi ya watu wenye mahitaji maalum.
Mfano, kunyanyapaa walemavu. Asanteni kwa kunisikiliza. Mmemsikia?
Ndiyo.
Kuna mwenye swali? Karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Niko hapa mbele yenu kumuuliza rafiki yangu Rehema swali. Ni kwa namna gani elimu jumuishi inaweza kukuza mtazamo chanya?
Elimu jumuishi inaweza kubadilisha mitazamo hasi inayokuwepo dhidi ya watu wenye mahitaji maalum, mfano kunyanyapaa walemavu. Umenielewa?
Ndiyo, nimekuelewa.
Dalo safi.
Safi.
Sasa nirudie upande wanaopinga ambapo ningeenda kumkaribisha Maria Marunde.
Mimi naomba kukataa mada isemayo watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Hoja yangu, ukosefu wa walimu waliofuzu. Walimu wengi hukosa mafunzo maalum ya elimu jumuishi, hivyo walemavu wajengewe shule yao. Asanteni.
Basi kuna mwenye swali? Basi tumpigie makofi. Huyo alikuwa ni mtu wa upande wanaopinga. Sasa nirudie upande wanaokubali ambapo ningeenda kumkaribisha Tatu Damiani. Tatu, karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Za muda huu wanafunzi wenzangu,
Nzuri mwanafunzi mwenzetu.
nipo hapa mbele yenu kukubali mada isemayo watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Kwa hoja yangu, kusaidia umakini, kujiamini na kujithamini kwa watoto wenye mahitaji maalum. Watoto wenye mahitaji wakishirikishwa kikamilifu katika shughuli za darasani na shuleni husaidia kuongeza umakini, kujiamini na kujithamini kwa watoto wenye mahitaji maalum wakijiona kama wao. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mmemsikia?
Ndiyo.
Kuna mwenye swali? Basi tumpigie makofi. Huyo alikuwa ni mtu wa upande wanaokubali. Sasa nirudie upande wanaopinga ambapo ningeenda kumkaribisha Enos Amos. Enos, karibu.
Nipo hapa mbele yenu kupinga mada isemayo watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Hoja yangu, mazingira yasiyofaa, mazingira ya darasani, darasa lenye msongamano wa kelele au usumbufu. Jambo hilo linaweza kuathiri uwezo wao, hivyo naona wajengewe shule yao maalum.
Kuna mwenye swali? Basi tumpigie makofi. Huyo alikuwa ni mtu wa upande wanaopinga. Sasa nirudie upande wanaokubali ambapo ningeenda kumkaribisha Dorini Daniel.
Niko hapa mbele yenu kukubali mada isemayo watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Kwa hoja yangu, kukuza matumizi bora ya rasilimali. Elimu jumuishi inaweza kukuza matumizi bora ya rasilimali za elimu. Mfano, baada ya kuwa na mifumo miwili tofauti tunakuwa na mfumo mmoja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mmemsikia?
Ndiyo.
Kuna mwenye swali? Basi tumpigie makofi. Huyo alikuwa ni mtu wa upande wanaokubali. Sasa nirudie upande wanaopinga ambapo ningeenda kumkaribisha Mohamed Mashaka. Mohamed, karibu.
Nipo hapa mbele kukataa mada isemayo watoto wenye ulemavu wasome shule katika jumuishi. Hoja yangu, kuwepo kwa ukosefu wa umakini katika madarasa yenye mchanganyiko wa wanafunzi na walimu wanashindwa umakini na ulinzi wa kutosha kwa wanafunzi wenye mahitaji, hivyo wajengewe shule yao.
Karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa hii nafasi. Naomba niulize swali. Umakini kwa wanafunzi walemavu husaidia nini?
Wanafunzi kusaidia au kuwa salama.
Umeelewa? Basi tuwapigie makofi. Huyo alikuwa ni mtu wa upande wanaopinga. Sasa nirudie upande wanaokubali ambapo ningeenda kumkaribisha Liku Masunga. Liku, karibu.
Asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii. Sasa hivi wanafunzi wenzangu,
Nzuri mwanafunzi mwenzetu.
niko hapa mbele yenu kukubali mada isemayo watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Kwa hoja yangu ifuatayo, husaidia kupunguza ubaguzi kwa watoto wenye mahitaji maalum. Elimu jumuishi inasaidia kuvunja vikwazo au unyanyapaavu. Hiyo inasaidia wanafunzi wote kukubali na Thamini tofauti ya kila mmoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sasa naona washiriki wameisha.
Kwa hoja ifuatayo: watoto wenye ulemavu wasome katika shule jumuishi. Kwa upande waliokuwa wakikubali hoja zao ziko 6 na upande waliokuwa wakikataa hoja zao ziko 5. Kwa hiyo mshindi wa leo ni, niseme nisiseme? Sema. Mshindi wa leo ni upande aliyekuwa akikubali. Ningependa kumalizia kwa kusema kuwa elimu jumuishi huboresha ujuzi wa kijamii na mahusiano. Watoto wenye mahitaji maalum wanapojumuishwa kwenye madarasa ya kawaida. Elimu jumuishi ni muhimu katika dunia hii, inawaandaa watoto wote kwa maisha katika jamii iliyo na watu wa aina mbalimbali, ikiwafundisha kuheshimiana na kushirikiana. Hivyo ni muhimu kwa wote. Asante.
Mdahalo wetu wa leo utakuwa umeishia hapa, na washindi mmejisikia? Ndio. Hivyo basi tunawashukuru kwa kutusikiliza. Hadi wakati mwingine, na wote kwa pamoja tunasema
Elimu jumuishi ni muhimu kwa watoto